Na tuombe. Baba, tunakushukuru kwa masaa hii ambayo Bwana umetukusanya kwa sababu ya neno lako. Tunasema ni asante hata kufikisha kila mmoja mahali hapa. Tunajua neno lako Bwana ni la uzima na tutabarikiwa. Mungu wa Israeli, utatulisha roho zetu Bwana, utazidi kuziinua katika jina la Yesu Kristo. Tunakabidhi hili neno Bwana mikononi mwako, likakuwe ni sauti yako Jehova, ukatutilia mafuta kupitia kwa neno lako, kwa utukufu wa jina lako. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Karibuni nyote katika nyumba ya Bwana, hata wale wanaotutazama katika online tunawakaribisha. This is Jesus Healing Sanctuary na tunafurahia Bwana. Praise the name of the living God. Hii ni siku njema ambayo Bwana ameifanya. Naona watu wako mbali because najua mnaweza kulala kwa sababu ya masaa. Ningetaka mtu wa shift mahali yako akaribia hapa mbele. Amen. Haya, unajua katika kanisa ya Musa dhambi ndio ilikuwa inafanya watu wakae nyuma. Haleluya. So ukisikia ukaribia, karibia. Haleluya. Pigieni Bwana Yesu makofi wanapotii. Mahali umekaa nataka utoke. Kama unajua uko hapo kwa sababu umezoea hiyo kiti, hiyo environment umeizoea. So ukishift utaamka. Francis, si ukuje mbele. Karibu, karibu, karibu. Unajua umekalia hiyo kiti kama masaa. Amen. Naona watu wataki kushift. Hatuko wengi, so tunaweza kukaribia. Nisipaze sauti sana. Amen. So karibuni sana, asante kwa kukuja. Nimeona mtu ameniandikia kwamba leo ni Father's Day. How comes? Tumesongwa na mambo mpaka hatukumbuki na vile mama Viki yako wapi na Diana tukumbushanga hizi mambo. So happy Father's Day. Haya, hamjachangamkia. Wewe Francis, kuja utusalimie. Wewe on behalf of the fathers, wewe ndio utatusalimia. Hallelujah. Anto, happy Father's Day. Hata wamama wangetuibia kawipo. Amen. So lazima tuchangamke kwa sababu masaa yetu ni mazuri. Unajua nikisema nitachukua muda, najua wengine watakumbuka waliwekelea githeri, pengine itaugua, lakini Sunday ni siku ya Bwana. Acha nikwambie masaa kwa sababu maybe huoni saa hii ni saa 7:20. Hallelujah. Na ninatumaini in the next maybe by 2 tutakuwa tumemaliza. We will not keep you long, but you are supposed to be kept long. Ambia mtu unafaa kuwekwa mpaka saa 11. Yes. Imagine Mungu amekupea siku 6. Amekupea siku 6. So hii ikikuwa yake hakuna maneno, si ndio? Ai, amsemi amen. Wana wa Jesus Healing Sanctuary, si museme amen. Ndio, unajua amen inatia mtu moyo. And it's also a conjunction word. Ukitaka kuingia the next chapter. Hallelujah. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amen. Na ninafurahia Bwana siku ya leo. Haijalishi vile hali inavyosema, kile kinajalisha sauti ya Bwana inasema namna gani. Praise the name of the living God. Unajua Adam aliambiwa na Mungu alipomuuliza uko wapi, akaanza kusema wamejificha na huko, and they are naked. Akaulizwa, who told you? Hebu ambia mtu, who told you? Unajua kuna sauti ambazo zinaambianga mtu, who told you? Nani I think Sifuna ameandika hiyo kitu kwa t-shirt. Oh, sasa nani amuonage hata siasa. Sasa si t-shirt ya Sifuna imeandikwa who told you? It's because there are voices ambazo zinaambianga mtu kinyume ya neno la Bwana. Ambia mtu, who told you? Yeah? Praise the name of the living God. So it is good to believe the voice of God. Amen. So tumeanzishwa vizuri na Apostle na pia Naftali ametilia mkazo, na kile cha muhimu sana nilikuwa naona katika the message, the first message ni ile Roho tofauti ambayo ilikuwa kwa Caleb na Joshua. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna kitu Mungu anatafutanga katika maisha yetu ni mtu ambaye ako na roho tofauti. Amen. Unaweza kuwa umeokoka lakini uko tu na roho ya ukawaida. Lakini Biblia inasema kati ya watu 12 Joshua na Caleb walikuwa na roho tofauti. Praise the name of the living God. Na hiyo roho tofauti ndio iliwasaidia kumiliki. Praise the name of the living God. Ndio iliwasaidia kuingia katika mji wa Kanani. Amen. Ambia mtu unafaa kuwa na roho tofauti. Na ninataka kuendelea from there, na ni kile tutakuwa tukiongelelea siku ya leo is adding value to your worship. Adding value to your worship. Praise the name of the living God. Adding value to your worship, because kila mtu ameumbwa na Mungu aweze kuabudu, na ni vizuri kujua kile kitu unachoabudu, kwa sababu kuna watu wanaabudu vitu mingi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunasema pahali tumefika kama kanisa in general, the Church of Christ, how is our worship? Bwana Yesu asifiwe. Is it like, because the Bible says the glory of the later church shall be greater than the former. Eh? The glory of the later church shall be greater than the former. Ama utukufu wa kanisa la siku za mwisho itakuwa kubwa kushinda kanisa la mbeleni. Je, ukifikiria hivyo tunaweza kusema utukufu wa kanisa uko aje? In this 21st century full of technology, new inventions, is the church being more spiritual? Is it declining? Anto, iko wapi? Tuko more spiritual or are we declining? Yeah? Katana amesema declining. In these times of tuko na masimu, Ndegwa, tuko wapi? Kanisa liko wapi? Liko juu ama Ndegwa anasema iko pale average. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So like now, let me just, I believe to your Bibles. Huh? The Church of the Latter Days. The Church of the Latter Days. Lift up your Bibles. It's a challenge. Francis, lift up your Bible. Yeah? Lift up your Bibles. Okay. If you don't have a Bible, you lift up your hand, not your phone. Eh? Eh? Today ni kutoana kabisa. Eh? Tutoe huu ukawaida, tuweke hiyo roho tofauti. Praise the name of the living God. Because tunahitaji roho tofauti. Praise the name of the living God. Because sasa tukiinua hii, nimeangalia sana wakati naenda Facebook, naacha nasema nataka kusikiza mhubiri fulani, hailetangi hiyo mhubiri kwa haraka. Kwanza itakuletea Wamunyoro amesema nini. So unakuwa tempted kwanza kufungua ya Wamunyoro, usikize kabla usikize mhubiri. So these are times we should carry our Bibles high so that we can add value to our worship. Because we might not know really what worship is, but number one, we are going to understand what worship is, and we are going to read a verse. I'll start from behind. So ukiendelea utakuwa ukitafakari juu ya hizi benefits of worship. Biblia inasema Exodus chapter 23 and verses 25. Kwa Kiswahili maybe itasema Exodus, before ufungue tutasoma hapa. Inasema, worship the Lord your God and his blessings will be on your food and water. I will take away diseases from among you, and none will miscarry or be barren in your land. I will give you a full life span. Yes. Hey, si mseme kwa nguvu.
Amen.
Yeah? I'm taking you where you are going to live this life without fear.
Because of rightful worship. Haya, tusomewe hiyo 23 25.
Sema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu,
Haya. Haya, up to nanyi mtamtumikia Bwana. Sasa you see in English is worship na kumtumikia Bwana. Praise the name of the living God. So worship is a service.
Naye atakibarikia chakula chako na maji yako,
Chakula yako itabarikiwa, maji yako itabarikiwa. You never lack food, you never lack water.
nami nitakuondolea ugonjwa, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Magonjwa itaondolewa when you worship right. Endelea.
Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba
Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba, another blessing, wala aliye tasa katika nchi yako,
wala aliye tasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Nani hataki kutimiziwa hesabu ya siku zake? Praise the name of the living God. Unajua mimi nimekula chumvi kushinda wengine wenu wote. I think I'm second eldest here. Praise the name of the living. I'm let me say the third eldest. Naona Mama James pale. Hallelujah. Amen. Na ukifika age yetu sasa, ukifika hii age utakuwa ukiomba uhai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yeah? Hawa watoto wamalize shule, waende waolewe. Yeah? Nyinyi mgali mko na watoto wadogo. Mkifika hapa mamwezi elewa. Eh? Sasa tuzi tulikuwa tukiwa pale na Jude tulikuwa tunaombea migomo isifanyike shuleni. Haleluya. Eh? Mambo kama hiyo. Wewe umeona watoto wako ni wanaenda shule na wanarudi. Mwambie itafika. Amen. Sasa tunataka kuishi maisha marefu. Praise the name of the living God. Simutupigie makofi ambao ni veterans. Hallelujah. So there is that blessing that God has said in his word about worship. Na Biblia kwa Kiswahili inasema kumtumikia Bwana. So nimekuonyesha hiyo ili uende na those blessings within you. So open with me in the book of John. John chapter 4 and verses 19. Inaangalia bado masaa. John chapter 4 and verses 19. Haya. Let me, okay. Kwa Kizungu inasema, "Sir, the woman said, I can see that you are a prophet. Our ancestors worshipped on this mountain. But Jews claim that the place where we must worship is in Jerusalem." Eh? Unajua hiyo story ya yule mama Msamaria na Yesu walipopatana pale kisimani. Kuna hiyo story ambao waliongea mahali pale. Biblia inasema, "Sir, the woman said, I can see you are a prophet. Our ancestors worshipped on this mountain." Praise the name of the living God. So when they started that conversation, and down there now they are talking about worship. The woman is explaining because of the mysteries ambazo ameona kutoka kwa Yesu. Na Biblia inasema ya kwamba akamwambia mababa zetu walikuwa wanaabudu kwa huu mlima. Praise the name of the living God. Na Yesu anamuonyesha, alafu anamwambia nyinyi the Jews, munasemanga we are supposed to worship in Jerusalem. Praise the name of the living God. Sijui na vile Yesu alikuwa anaonyesha huyu mama, alikuwa anamuonyesha your worship is wrong. Eh? You don't worship in the right way. Her claim was they worship where their ancestors what? Showed them to worship that particular mountain. Today I came to tell you that worship is beyond a place. Praise the name of the living God. So the ancestors of this woman used to worship from a mountain. Na sijui wewe ancestors wako waliabudia kutoka wapi? Praise the name of the living God. When you look at your genealogy, mahali umekuja, the great grandfathers, were they worshiping? Eh? Can you follow their worship pattern? Unaweza kufuata vile walikuwa wanaabudu? Naftali. Eh? Unaona kama kwetu tulikuwa tunaabudu sawa. Praise the name of the living God. Eh? So utapata generation ambayo iko hapa is the one is going to correct that error.
ya vile maabuduo inafaa kufanyika. They used to worship from a place. And I want to tell you, worship is beyond worshiping from a place. Bwana Yesu asifiwe. Huh? Nilikuwa conference na sijui kuna conference inaendelea pale Kamukunji, si ndio? Nani amekuwa hapo? Acha tuone kwa mkono. Because Jesus Healing Sanctuary members worship from a place. You worship from a place? Amen. Unafaa kuwa ukijua ni nini hicho kinaendelea town. Go have an experience. Eh? Because hiyo hema imewekewa Wakristo. Praise the name of the living God. Imewekewa the body of Christ. Eh? Don't stick to your own ancestors. Kwa sababu hata siku hizi watu wameanza kurudi kwa pahali wale walikuwa wanaabudi, wale wazee walikuwa wanaabudia. Unataka kuniambia hiyo njia ni ya kweli? I don't think so. Praise the name of the living God. So you're not here to follow your ancestors. You are here first to have the revelation of the true God, how he should be worshipped. Praise the name of the living God. Jesus told this woman that you do not know what you worship. And number one requirement of worshiping the true God is you should know, you should have the knowledge of whom you worship. Praise the name of the living God. Amen. Tachangamka, utasema sauti amen kwa nguvu. You should have the knowledge of what you worship. Praise the name of the living God. Do you have a revelation of who God is? Biblia inasema ya kwamba heaven is his throne and the earth is his footstool. Eh? Nilikuwa naambia Mungu, I mean jamaa mwingine jana ya kwamba Mungu amekalia kule juu na miguu yake imekanyanga hapa chini. We cannot be able to behold the glory of the Lord. Solomon akasema ya kwamba the highest heavens, even they cannot contain you. Even me building you this house, it cannot contain you. So kuna vitu ambavyo Mungu anataka tujue anaposema tumwabudu, anaposema tumtumikie, kuna vitu anataka tujue, na kitu ya kwanza is knowledge. Biblia inasema, woman, verse 20, Jesus replied, "Believe me, a time is coming when you will worship the Father neither on this mountain nor in Jerusalem. You Samaritans worship what you do not know." So in fact, ile worship walikuwa wamekuwa introduced by the ancestors. Yesu akawaambia, you Samaritan, you worship what you do not know. Hawajui kile wanachokiabudu. Uliza mtu kama unajua kile unachoabudu. Hallelujah. You know, the church must come back to real worship. Praise the name of the living God. Where are the tears? Hallelujah. Where is the joy? Eh? Where is the strength? Praise the name of the living God. Why should the church allow them to fade away in our time when God has promised us great glory? Hallelujah. Ninataka kusema ya kwamba we will not be brought down. Amen. By the systems vile zinavyoendelea dunia hii. Worshippers should have their spirits high and should be people of different spirit. Praise the name of the living God. Believe in me. A time is coming when you will worship the Father neither on this mountain nor in Jerusalem. You Samaritans worship what you do not know. We worship what we do know, for salvation is from the Jews. Verse 23. Yet a time is coming and has now come when the true worshippers will worship the Father in spirit and in truth, for they are the kind of worshippers the Father seeks. Hallelujah. That there are, God is in business of seeking true worshippers. Hallelujah. So ukijiangalia wewe ni true worshiper. Praise the name of the living God. Na akapeana akasema kuna vipimo vya kujua wewe ni muabudu halisi. Praise the name of the living God. Akasema wewe muabudu halisi ako na roho na ako na ukweli. Yeah? True worshippers who worship in spirit and in truth. And the Bible says these are the kind of worshippers God is seeking. Hallelujah. Pigeni Bwana Yesu makofi.
Na kama unalala tutahubiri kama umesimama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So they are, in fact, God akiwa mbinguni anakalia hiyo kiti. Yeah? That's why you should understand him, how he is. He's in heaven. Eh? Amekalia kiti. Eh? And you should go to him in reverence because of his position. Eh? The way he is positioned. Kama miguu yake imekanyaga hapa na amekalia hiyo kiti, unafikiria Mungu ako aje? Bwana Yesu asifiwe. Eh? Isaia aliweza kuona hiyo utukufu. Eh? Mpaka akaficha uso wake, akajiona yeye akiwa mtu mchafu alipofunuliwa tu utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. And the Bible says God is spirit and his worshippers must worship in the spirit and in truth. That's why every activity that we do in the church is a form of worship. Hallelujah. Kuna kila kitu unafanyanga hapa kanisani. Kuna Francis hapo ako kwa mitambo. Kuna our brother there Bethel ako kwa piano. Kuna mwenye anaoshanga hii kanisa. Ndio unafanyanga nini? Sasa nikienda na huku you'll be able to capture me. Unafanyaga nini kwa kanisa? Unafanyaga nini? Just say, even if you are financial. Ndio mpaka tumeongea mambo ya siri, anataka kulia. Ako katika roho. Ni protocol, mpigeni makofi. That is worship. Unafanyaga nini? Unaosha kanisa. Pigie, that is worship. Praise the name of the living God. Praise and worship. Jipigie makofi. Kiongozi. Nataka mpigie watu makofi. There is the media man here. That is worship. Hallelujah. That is worship. Because God is seeking those who worship in truth and in spirit. Hallelujah. The Spirit of God, what does he do? He brings enlightenment and revelation. Enlightenment and revelation. That you do not serve God, you do not worship God in darkness. Amen. And then the truth is the knowledge. Yeah? You know what you worship and you know his requirements. Praise the name of the living God. In the book of Romans inasema, although they knew God, they did not worship him as God. Praise the name of the living God. Your service matters. Hallelujah. Na unajua hizi ndizo vipimo ya kujua my service ambayo nimefanya katika kazi ya Bwana imemfikia Mungu. Praise the name of the living God. Kama kitu ambacho unafanya ndani ya kanisa la Bwana hakuna roho ambayo inasema the thing has been accepted. Hallelujah. You are practicing a religion. Bwana Yesu asifiwe. It's bad that you're practicing what? You know, the Spirit of God comes and confirms. Amen. Anakuja na confirm ya kwamba hiyo kitu kiko na uhai. I've accepted. Because the key thing in worship is acceptance. Because worship is also offering sacrifices. Are those sacrifices accepted of God? Bwana Yesu asifiwe. Abel and Cain both offered sacrifices. Cain's sacrifice was rejected. Abel was accepted. Praise the name of the living God. Because I came to preach here, is God accepting my preaching? Because I came and gave my song over here, is my song being accepted? Hallelujah. Praise the name of the living God. Hiyo ni kitu saa zote unajiuliza. Nimeambiwa niongoze nyimbo, nimeambiwa niongoze, nikuwe kiongozi, nimeambiwa ni I'm the worship leader. Amen. What kind of a spirit am I going to transfer to the people? You only transfer what you carry. Praise the name of the living God. So every person who is a worshiper, and by the way, if you are not born again, you cannot be able to worship God. You can praise God, but you cannot be able to worship God. God. Because there is a way God is worshipped. He's worshipped in truth and in spirit. There is that liberation. There is that acceptance of the truth. Praise the name of the living God. So wakati wote unafaa kujiuliza, hiyo wiki nimekaa maisha ya nani? Nimekaa maisha ya kumwabudu Bwana, nimekaa maisha yasiyomwabudu Bwana. Na wakati nitakaposimama pale sati, Kile ambacho nitapresent mbele ya Mungu, is it going to be accepted? Will God receive it? Hallelujah. Praise the name of the living God. Or kutakuwa na ile roho ilikuwa inafuata Kaini, ilikuwa imesimama kwa mlango inataka kukumkamata kwa sababu kile ametoa hakijakubalika. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hiyo inatusaidia nini? Inatusaidia ati kanisa la siku la mwisho lazima iweke kiwango cha juu cha maabudio, ili hii roho ya kawaida ambayo tuliambiwa asubuhi, ambayo ilikuwa na the 10 spies, ikaondoke, and the people now start to have a different spirit. When we have a different spirit, we are going to encounter God. The Bible says, Miriam, our God shall appear. Praise the name of the living God. Our God shall do what? Appear. And the Bible says there is nothing that we can give God. Hallelujah. Because another part of worship is when we bring things of value to God. Tunamletea kama vile Adam alimletea, I mean Abraham alimletea mtoto wake. Because there is a way ukiendelea kuabudu utaitishwa things of value. Yeah? Hallelujah. So Biblia hapo inamalizia, God is spirit and his worshippers must worship in spirit and in truth. So inasema Mungu ni roho. So any interaction ya wewe na Mungu una interact na level ya roho. Bwana Yesu asifiwe. So ni lazima ukuwe mtu wa kiroho, wa kiroho muweze kukamatana pamoja na Mungu. Praise the name of the living God. There must be that intimacy. Somebody say intimacy. Hallelujah. Because God is spirit. Namba moja inaonyesha mtu ako ndani ya roho ni nini? Francis? Eh? Eh? The fruits of the Holy Spirit, yes. Another way. I hope I will not disturb you. Another way that Mungu, how God reveals him in the spirit. Unaonekana uko katika roho. The topic is enough time. Huh? Holiness. Unajua kuna pahali tuliambiwa hata kuongea na dini. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unafaa kuongea na dini yako iko aje?
Yes.
Hapana, ongea. Unajua mtu alikuwa anaenda anawekewa microphone zako, unajua ndio unaongea.
Zaga, zaga, zaga.
Zaga, zaga, zaga. Hallelujah. Yako unaombaga sana. Ongea, ongea, wewe ongea. Ni zako. Ongea ate? Hiyo ni yako, unacheka, unajua ujiamini.
Rika ya maya saya.
Tia bidii, tia bidii. Ha? Mama Viki, acha tusikie yako. Hata wewe unatupata. Eh? Hapana, iko. Bwana Yesu asifiwe. As long there is the spirit of God, the tongues are there. Hallelujah. Na ukikuja hapa mbele ziko. Na sisemi is the only qualification, but iko. Bwana Yesu asifiwe. Our media man. Eh? Media man. Pastor Butali. Siziko. Eh? Huh? Hallelujah. Tumeambiwa one of the ways is the gifts of the Holy Spirit. Hallelujah. So there's no way you get deeper as a worshipper. Hizi vitu zikose. Wengine wamekaa pale wameogopea. Bwana Yesu asifiwe. Wameogopea. Huyu ako nazo lakini ameogopea. Naftali uko nazo, umeogopea? Zitoe, ziko. Hallelujah. Jipigie makofi kwa sababu sasa utaanza kuzitafuta. So the way we interact with God, I want is through intimacy. Na ndiposa amesema he is spirit. God is spirit. Hallelujah. There is no worship that can be of value when there is no love. If you are writing, you can write that one. That there is no worship that can be of value where there is no love. Huh? When Jesus was asked, which is the greatest commandment? Huh? Mnakumbuka hiyo story? Huh? Alisema nini? Hmm? Alisema it is the love of God. Uh-huh.
After tumalizie hiyo. Alisema nini? The greatest commandment. Yeah? Yes, the love of God with all your heart. With all your might, with all your strength. And then akasema also love of your, yeah? The love of your neighbor. There is no worship that can thrive without the love of God. Bwana Yesu asifiwe. And Jesus took the 10 Commandments because he was summing the 10 Commandments in two commandments: the love of God and the love of your neighbor. If you do those commandments, then you will be able to worship. And we see that teacher down there, sitaenda huko, in the book of Luke chapter 12, inasema huyo akasema na the teacher, Jesus, you have answered correctly that the greatest commandment is the love of God and the love of your neighbor. It is greater than offering sacrifices. And that is what we call worship. Praise the name of the living God. Because there is no worship that can thrive without the love of God. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Bwana Yesu makofi. So tumeona ya kwamba kanisa mahali limefika, tunafaa kutia bidii. I'm talking generally in the Church of Kenya, kwa sababu kanisa limekuwa likidhihakiwa sana, na ni kama sasa hata sidhani kuna mtu atakaye, I don't know, sijui kama kuna mtu atakuja amechukua Biblia hivi anasema nataka kiti, huh? Because kanisa ni kama limefunikiwa mahali. Bwana Yesu asifiwe. So tuko na jukumu kama kanisa la the last days kuweza kuinuka na kurudisha kanisa mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. And how are we going to do that? Another very key thing ya kwamba hatuwezi kumwabudu Bwana. We cannot become true worshipers without offering ourselves. Praise the name of the living God. Na hiyo ni verse mnajua sana, Romans chapter 12 and verses 1. Unaanza kuabudu kwa kujitoa. Amen. Use yourself becoming the sacrifice. Hallelujah. Unajua mkisiposema amen nitakuja kwenu tuseme amen pamoja. Hallelujah. Tumewekewa hiyo. Biblia inasema, therefore I urge you brothers, in view of God's mercy, to offer your bodies as living sacrifices, holy and pleasing to God. This is your spiritual act of worship. Na ndiposa nasema ya kwamba hauwezi ukaabudu Bwana. Na uache kufikiria kuabudu ni kuimba nyimbo. Hapana. We said every activity. Na maybe ningekuwa nimeanzia kuandika the definition of worship. That every activity that you do is an act of worship. Na definition ilikuwa inasema worship is the act of giving God honor, reverence, love and devotion that belong to him alone. Bwana Yesu asifiwe. So you offer yourself and you offer your bodies as living sacrifice, holy and pleasing unto God. These are the verses that the devil does not want the church to preach. Praise the name of the living God. He wants these verses hidden from the church. Praise the name of the living God. The offering of our bodies. Why? Because in our bodies, that's where the Spirit of God stays. Hallelujah. Mungu akiwa Baba hatokaki mbinguni, anakuja, anakuwa represented hapa by the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Paulo anasema our bodies are the temple. Amen. And there are three ways God can dwell in us. Number one is through obedience. Yesu akasema, if you obey me, we shall come and dwell in that house. That house is your body. They will come, the Father, Son, and the Holy Spirit. They watakaa ndani yetu. Praise the name of the living God. And number two is when we offer our bodies, the Holy Spirit comes and dwells in us. And number three is when we accept Jesus as our Lord and our Savior. So if you have not accepted Jesus as Lord and your Savior, you cannot worship. Praise the name of the living God. Unaweza praise kwa sababu kuna mambo unaona, lakini you cannot worship.
So we are created to contain God. Praise the name of the living God. When we have the Spirit of God in us, it is easier for us to worship. Praise the name of the living God. So today you start telling God, I will bring life praises in the house of the Lord. Praise the name of the living God. Ukienda hapo, ukienda kuimba wimbo, ukienda kuleta dhabihu zako, enda kwanza jipange. Hata Yesu alisema usikimbishe nini offering kwa altar kama hujasikizana na mtu ambaye mmekosana na yeye. Praise the name of the living God. So unaenda unasema, today I'm the one who is in charge of praise and worship. My God, I'm fasting. My God, I'm praying. Praise the name of the living God. So that when we praise here, the tears will come back. Amen. The presence will come back. Praise the name of the living God. Si kwani Mungu akikuja hamfurahii? Na hiyo ndio njia. Hakuna njia ingine, atakuja kwa njia hiyo. Praise the name of the living God. Because tunataka kutembea. Mimi nakumbuka those years nilikuwa naenda kwa Bishop Margaret. Pigeni Bishop Margaret makofi. Najua watu siku hizi bubu wanaweza kuongea, lakini Bishop Margaret, mimi nilikuwa napita tu nikasikia worship nikiwa chini. Ha? So ukiingia pale unasikia the place is full of the presence. Eh? Vile Bishop anatuulizaga hiyo uwepo iko wapi? Praise the name of the living God. Ni nini hicho ambacho tunafaa kufanya na hatufanyi? Eh? Turejeshe hiyo utukufu. I'm talking now globally because I'm online. Praise the name of the living God. So ya kwamba tunaweza kurejesha the nini, the presence. Eh? We are consumed there. So many things used to happen. Eh? Tukiwa mahali pale. Eh? Mambo mingi ilikuwa inafanyika. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Si mimi nimewaambia niko ahead kidogo. Eh? Unaingia tu kwa kanisa, oh my God. Hakuna kitu ilikuwa inazuiliwa Hilda, I mean Edna. Eh? Unachukua tu mikono hivi, hey, the presence is intense. Eh? Yani I'm telling you, such experiences hakuna struggle. Hata kama watu hawana pesa, hata kama economy iko aje, ulikuwa tu una enter with the joy of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anatufanya tufanyike nyumba ambayo ni spiritual, kwa sababu in the book of First Peter inasema tunaumbika kuwa nyumba, a spiritual house. Na nimekuambia ukisikia Biblia ikisema about a house, it is you. It is the body. Hallelujah. Soma hapo tunapomalizia. We have 5 minutes to conclude. That is First Peter chapter 2. First Peter chapter 2. Yes, chapter 2, verses 2. First Peter chapter 2 verse 2 inasema, you also like living stones are being built into a spiritual house. Imagine unajengwa kuwa nyumba ya kiroho, to be a holy priesthood. The devil is a liar. Bwana Yesu asifiwe. Imagine tunafanyika holy priesthood. Unajua ni vizuri kujiona vile Mungu anakuonaga. Eh? To do what? To offer spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ. Hii kitu tunaweza kusoma wote kwa Kizungu. One to go. Simusome kama living stones.
You also, like living stones, are being built into a spiritual house to be a holy priesthood, offering spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ.
Amen. Hallelujah. So don't resist the building. Eh? Don't resist the building. The Holy Spirit is building you to become that spiritual house for this one very purpose, to offer spiritual sacrifices that are acceptable. Hii kitu. Hii kitu. Amen. So tusikuwe na ile roho ya Cain, huh? Tukuwe na roho ya Abel. Every time you are offering sacrifices, we need to pray to God, may the Lord accept my sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Because sometimes we are hindered even being in a church for miracles. Huh?
We are hindered for miracles because of lack of acceptance. Unajua, the other thing that about tunamalizia nao inaitwa consecration. Hallelujah. Hallelujah. Is another thing that makes you have value in your worship. Joshua was told, consecrate the people because tomorrow I am going to do miracles in their midst. So the secret of miracles is consecration. Consecration is being set apart for the purposes of God. Hallelujah. In the book of Second Timothy, inasema, it talks about the vessels of honor. Inasema ya kwamba that in a large house there are vessels of gold and silver and clay and wood. Maybe you can read that verse. Second Timothy 2:4-5. So what are you made of? Bwana Yesu asifiwe. And what are you becoming? I say that you are being built as a spiritual house because God loves your sacrifices. God loves what you do in the church. So are we there? First Timothy 4:5. Inasema First Timothy chapter 2, 4 and 5. Haya, tuko pale. But you, First Timothy 2. Okay, First Timothy chapter 2 verses 4 and 5. Kama ni mimi nimesoma, sorry, let me get that verse. I have more than a song. Aya, watu wa Jesus, yeah. I have more than a song. Today I brought myself. I am the sacrifice. I have more than a song. Today I brought myself. I am your worship. Sorry, it was Second Timothy chapter 2, verses 20. In a large house, there are articles not only of gold and silver, but also of wood and clay, some for special purposes and some for common use. Those who cleanse themselves from the latter will be instrument for special purposes, made holy, useful to the master, and prepared to do any good work. Bwana Yesu asifiwe. So there are vessels that are made of gold, there are vessels that are made of silver. Praise the name of the living God. In the same house, there are vessels made of wood and others of clay. The tenacity ama ile ugumu wa kitu inakuwa tested. Kama gold inapitishwa kwa moto ionekane kama ita survive, na ikipitishwa kwa moto inatokeanga ikiwa more refined. Same with the silver. But if the wood is tested through fire, it will turn into ashes. If the clay is tested through fire, it will crack. Huh? Hallelujah. Uliza mtu, what are you made of? Yeah? What are you made of? Unajua my mom used to ask us one day, what are you made of? Sasa ile umekasirika na umechapa unasema mahogany. Yeah. Ah, so what are you made of? Bwana Yesu asifiwe. Yeah, na sasa hiyo unakimbia hapo umepotea. Yeah. So even Christians have the material that makes them. Praise the name of the living God. And the Bible says that if a man cleanses himself of the latter, you see, yani the Bible is telling us we can become instruments of noble purposes. Eh? Though we tuache kukua the common, tukue special. Praise the name of the living God. So wale ambao ni udongo wa desire kukua silver. Wale ambao ni bao wa desire kukua gold. Amen. So this is what is called consecration. If a man cleanses himself from the latter. Amen.
Unajua prophecy ya mwaka huu ilisemekana tukihubiri mambo ya repentance, tukihubiri mambo ya maombi, hiyo kanisa litainuka. That's the prophecy I got for the year. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. You know, when worship is restored, consecration is very key. Praise the name of the living God. Na unajua tutatembea na huko nje, katika makazi zetu watu wanatuona tuko na roho tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na roho ambayo inaabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tuko na roho ambayo tunafurahisha Bwana. So the key thing there is consecration. Joshua told the Israelites, tomorrow, consecrate yourself. Set yourself apart because God is going to appear and is going to do miracles in your midst. Why has that thing that you're waiting upon God, why has it delayed? Could be there is no consecration in our lives. Could be there are things that are holding us back, eh? And our miracles are being held back. Praise the name of the living God. Ambia mtu consecration. Consecration is key. Hallelujah. Amen. Lazima hata mimi nikikuja hapa, lazima nijiset apart. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Nisikuje tu ati nimechukua tu Biblia, nimekuja tu kusoma tu neno. I want to be consecrated. Praise the name of the living God. Amusemi amen. I'm telling you, message ya consecration is a very good message because it's like painful when you start it, but when you progress, inakuwa na result mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kuona Mungu kwa njia kubwa. Bwana Yesu asifiwe. So we have only 2 minutes to go. The message of consecration haiwezi ikaisha, lakini tutazidi kuifuatilia. Bwana Yesu asifiwe. So the Bible says that Paul was also giving Timothy instructions about worship. Alikuwa anamwambia ya kwamba men ought to lift their hands, holy hands, when they are worshiping. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mikono yangu isikuwe mzito. Tuwe tunaabudu kama tumeinua mikono juu. That's what the Bible says. And we are going to their instructions about worship, just two verses, and then we end up. Therefore, I want to tell you, First Timothy chapter 2 and verses 8. Therefore, I want the men everywhere to pray, lifting up holy hands without anger or disputing. Unajua anger inaweza kukuhinder from worshiping. Sijui kama unajua hivyo. Huh? Unajua hata disputing. Eh? Mambo ile tulikuwa tunaambiwa unbelief, eh? Disputes, quarreling, bitterness. Hizo zote zinaweza kuzuia watu kuabudu. Eh? So men of Jesus Healing Sanctuary wameambiwa wafanye nini? Yes, waombe wakiwa wameinua mikono juu. And those hands are holy. Number two, I also want the women to dress modestly, with decency and propriety, adorning themselves not with elaborate hairstyles or gold or pearls of expensive clothes, but with good deeds appropriate for women who profess to worship God. Nao wanawake wakaambiwa ama wadada wakaambiwa wavalie vizuri. Praise the name of the living God. Yeah? Unajua fashion za wamama zinaendanga hivi zikibadilika. Huh? Zinaendanga aje? Hivi zikibadilika. Praise the name of the living God. Hallelujah. Because hata Mungu amesema akuwe worshipped kwa mavazi. Hallelujah. At least for us men we have no problem. But wadada kule nje, sema kule nje. Tunajua tunaongea internationally ama national, so we are addressing even those who are outside there, that they should worship God honorably. Eh? Saa hii tuko wapi? Fashion za wamama? Si wamama kule nje. Which fashion is there? Huh? Hapana, hiyo imepitwa. Hiyo imepitwa. Hiyo ilikuwa previous. Yeah? Where are we? Huh? Yes, sasa tuko pale wanaonyesha tu. Huh? Wamerudi tena kwa vinyasa. Eh?
Anto shetani atakagi tuseme hii. Ha? Wametoka kwa kifua wazi, ha? Wameenda kwa tumbo, ha? Wameenda kwa trousers zimeraruka huku. Amen. Hata Biblia inasema ya kwamba Eve ndiye alianguka, Adam hakuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Umesoma hiyo Biblia? Eh? Ni Paulo alisema, eh? Eve ndiye alianguka, si Adam alianguka. Bwana Yesu asifiwe. So hata kwa mavazi yetu Mungu amesema we also dress in a way that we worship God. For women and for men is to lift their hearts unto God. Bwana Yesu asifiwe. So the message of worship is a long message. I was trying to make it very short, but at least I believe kuna kitu ambacho tumeshika, kuna kitu tumeweza kuelewa. Nataka kusema ya kwamba kanisa la Kenya lirudi mahali panapofaa. And the only way is through consecration. Hallelujah. Hallelujah. There's a task ahead, but because we are being built to those spiritual houses to offer acceptable sacrifices, because that is key, and God will not change. Huh? We need to continue to consecrate ourselves. Bwana Yesu asifiwe. Huh? Hebu inamisha kichwa yako. Najua ni masaa imeenda, na najua hii kitu naikielewa. Haleluya. Nafsi yangu msifu Bwana. Hiyo wimbo mnaijua? Vyote ndani ya. Tusimame tuimbe hiyo wimbo. Nafsi yangu msifu Bwana na vyote ndani yangu, libariki jina lake, kwa kuwa wewe moyo wangu, moyo wangu msifu Bwana na vyote ndani ya. Libariki jina, libariki jina lake, kwa kuwa wewe mwema, yu mwema, anastahili. Moyo wangu sifa zako mpe Bwana. Yu mwema Yesu, yu mwema, anastahili. Moyo wangu sifa zako mpe Bwana. Yu mwema Yesu, yu mwema, anastahili. Moyo wangu sifa zako mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu sifa zako mpe Bwana. Enda tu mbele za Bwana, ombea sacrifices zako, ombea matoleo yako. Wewe ukaombe Bwana akufanye dhabihu katika maisha haya, in the mighty name of Jesus. Tuombea kwamba kutakuwa na shift in the spirit, in the mighty name of Jesus. Shift in our sacrifices, shift in our service to God, shift in our worship. Shift. Be aggressive. Be aggressive. Shetani hatakangi watu wakuwe consecrated. Be aggressive. The Bible says if a man cleanses himself from the latter, yes, consecration is key. Is key to worship. Is a key to worship. Is a key to worship. There are other keys, but consecration is key. In Jesus' name, consecration is key.
Setting ourselves apart for the work of God. In Jesus' mighty name. Miracles are going to happen. God is going to move in our midst. Haijalishi tuko wangapi, lakini Mungu atafurika mahali hapa katika jina la Yesu. Matoleo yetu, dhabihu za mioyo yetu, miili yetu itakuwa dhabihu iliyokamilika katika jina la Yesu Kristo. Tutatembea na roho ya utofauti kama Caleb na Joshua. Tutatembea na roho ambayo Mungu ataweza kuidentify nayo katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Ah, yes. Hatutainamia miungu mingine, miungu ya the flesh hatutainamia, tunaikataa katika jina la Yesu. Tunaombea miili yetu inakuwa dhabihu iliyokubalika katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. In the mighty name of Jesus. Yes, the devil is a liar. We shall preach righteousness. We shall preach holiness. In the name of Jesus, we shall preach consecration. In the mighty name of Jesus. Shalakatabadoza. In the mighty name of Jesus, we shall preach. We shall not be hindered. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. We are going to add value to our worship. Our songs will be different. Our songs will be full of the Holy Spirit. In the name of Jesus. Oh, every activity that we do in the church shall be blessed. In Jesus' mighty name. Shall be full of life. Because out of us flows the issues of life. In the name of Jesus. Yes, pray, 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 somebody. Pray, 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 pray. In the name of Jesus. Omba, omba, aggressively. Omba, omba. In the name of Jesus. Kasirika, kasirika. Mtu mmoja kasirike. In the name of Jesus. Katika maombi. Matoleo yetu. Ah, repasukataya. Santa Rabazaya, Ribazaya. In the mighty name. Usiwe mtu wa kawaida. Tunaomba roho tofauti, roho tofauti, roho tofauti, roho tofauti, roho tofauti, roho tofauti. In the mighty name of Jesus. Roho tofauti. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. You mwema. Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Tutavua vitu vyote vya thamani kwetu, nyoyo zetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutavua, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, nyoyo zetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utang'ara. Ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi, maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utang'ara. Ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe, nifanye kama wewe Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange. Ambia Bwana unataka to be a vessel of honor in the house of the Lord, a vessel that can serve the purposes of God. Refuse to be clay, refuse to be wood in the name of Jesus. Akufanye chombo ambacho kitamletea utukufu in the name of Jesus. A vessel of honor, a vessel of honor, a vessel of honor. We declare we are gold. We declare we are silver. Oh yes, in the house of God. God will be glorified in us in the name of Jesus. Yes. Yes, Lord. Yes. Yes, Lord. We will stop the murmuring in the name of Jesus. We are seeking for transformation. We are seeking for change. We are seeking for new creation. Yes, in the name of Jesus.